Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, tunashukuru Waislamu wote ambao huwa wanatufuatilia katika harakati yetu ya kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwa wale ambao waja bado hawajabahatika kupata neema ya Uislamu. Nashukuru wale Waislamu wanatushikilia wakati twahitaji hiki, twahitaji hiki. Kuna wale Waislamu wanajitokesha kisha wanatushikilia kwa kusukuma gurudumu ya Uislamu kwenda mbele. Hii kazi ya dawa hatuwezi sisi peke yetu, lazima tushikane na nyinyi Waislamu, na nyinyi mnatusaidia mahali ambapo tumekwama. Kwa sasa tumekuja kwenu kwa sababu kuna dharura, kuna kazi ambayo inatakikana ifanyike, kwa sababu huwa watu wengi wanatuambia nataka muje sehemu fulani, mwingine atuambia nataka muje Bungoma, Western, sehemu zingine nyingi sana, na sisi tuna yale mahaba ya kufika kule, lakini tuko na shida ya usafiri. Usafiri ambao tuko shida nao, twahitaji gari, gari ambayo ni independent, gari ambayo itakuwa ni ya hii kundi ya dawa ya kuenda kufikisha kilima cha la ilaha illallah, gari ya kwenda kupiga kampeni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo watu kama wanachaguana, unaona huyu ameleta gari, huyu ameleta maspika, inaenda kutangaza mtu apate kiti ima ya gavana ama ya urais. Lakini sisi tunahitaji gari ambayo ikipigwa tu ikiguruma inaenda kumtangaza Allah. Wakati inapiga hatua ikienda ikienda, tunaenda kumtangaza Allah na kwenda kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa viumbe. So Waislamu tulipokaa tumeona gari ambayo inaweza tufaa, kwa sababu hatuna uwezo ya kuchukua gari kubwa Hilux nini, hatuna hiyo uwezo. Tukaona tuanze chini, tukienda tukipanda, tunahitaji tupate aina ya Probox, gari aina ya Probox. Gari aina ya Probox ina range katika pesa ya Kenya 1.4 mpaka 1.5, ambayo iko condition nzuri. Hii gari ukichukua huwa unaweza ukakaa kama miaka 5 kabla haijaleta matatizo yoyote, kwa sababu inakuwa bado ni gari mpya. So tunahitaji hii gari 1.5 ama 1.4. Wallahi Waislamu sisi hatuna uwezo, na lau tungekuwa na uwezo hatungekuja kwenu kuambia mtushikilie katika hili jambo. Na tumeanza saa hii ili ikifika Ramadhani, Allah akijalia, ikifika Ramadhani, kama itakuwa imepatikana kabla tujafika Ramadhani, alhamdulillah tutashukuru. Ili ikifika Ramadhani tuwe bado hiyo program ndio tutakuwa nayo ya kueneza kama haitakuwa imefika. So ndio tumeanza mapema kuwatangazia Waislamu, angalau Muislamu una uwezo unaweza kusanya shilingi 3,000, 4,000, na wewe ukawa ni part mmoja katika watu ambao wanafanya kampeni ya kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ndio ombi ambao tuko nalo, tunahitaji Probox. Kwa nini tumeichagua Probox? Probox kwanza ni 15cc. Tena consumer yake ya mafuta ni kidogo, sio mingi, haikunywi mafuta sana. So tunaweza kuiweza kuimaintain kwa wepesi. Spare part zake pia haziko juu sana, ni cheap, unaona. So ni gari, na Probox ni gari ambayo iko na buti nzuri, utaweka vyombo vyenu pale, maspika utaweka pale, alafu viti ziko mtakalia, alafu mtaenda kufanya kazi ya dawa. So ndio Waislamu tunawaomba. Wallahi mimi najua kuna vidume Allah amewapa neema. Kuna mtu ukienda boma yake unapata kuna magari 6, 7. Alhamdulillah, ni neema Allah amewapatia waja katika waja wake. Wallahi Muislamu ukisema na sisi angalau tupate hii Probox, tuende tukamtangaze Allah, tuache kupata dhiki. Sasa hii tulikuwa tunataka kuingia pande za Mbooni, pande ya Ukambani, tuzunguke hivyo, lakini inakuwa ni dhiki, ni shida, kwa sababu lazima uende uchukue matatu hapa, ikifika pale inabeba. So hata ile time ilikuwa unatakana ufike mahali unataka ndio ukamtangaze Allah, inakuwa ni shida, unafika rate na kurudi inakuwa bado ni shida. So ndio tukaona tukipata gari ambayo itakuwa ni independent aina ya Probox, gari ya 1.4, 1.5, 1,500,000 ya Kenya. Ikipatikana hiyo, wallahi tutakuwa tumepata gari mpya, alafu tutaitangaza na tutaonyesha inaandikwa maandishi, kwa sababu ni gari ya dawa, ikitoka inaenda kumtangaza Allah. Muislamu, Allah amekujalia, una uwezo, unaweza ukatoa shilingi 50,000, unaweza ukatoa 100,000. Wallahi hii ndio time ya kuchuma. Na wallahi yoyote atakayestiri dini ya Allah, Allah atamstiri hapa na kesho siku ya Kiyama. Allah hawezi kukuacha hivi. Ustiri dini yake kisha Allah akuache, hawezi. Allah atakustiri hapa na siku ya Kiyama. Allah atakupa kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakutakuwa kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Allah atakuondolea adhabu ya kabri, kwa sababu na wewe umeistiri dini ya Allah.
Kwa ikhlas umeistiri dini ya Allah, angalau ujumbe uwafikie watu wengine. Wewe umekuwa ni kisababu watu wengine kutamka kilima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wewe unafanya kazi yako na unaandikiwa thawabu, umefanya dawa. Umefanya dawa vipi? Ulichangia ukapatiana 2000, ikaongezwa ikanunua gari ya kwenda kumtangaza Allah, ikatufanyia wepesi katika safari zetu. So Muislamu, tunakuomba kwa ajili ya Allah, kama huna uwezo mjulishe ndugu yako mwenye uwezo, basi anaweza akachangia. Hii Muislamu mmoja anaweza akachukua hii jukumu 1.5. Kuna wale vidume wa Allah, Mwenyezi Mungu amewafungulia riziki katika hii ardhi, ana uwezo akasema hii mimi nitasimamia. Kama uko na hiyo uwezo, basi tupigie simu tuambie, si tukujie tu gari tuendelee na kazi, inshallah itakuwa wepesi kwetu. Kama hakuna huyo mtu ako na uwezo mmoja, basi tushikane. Akishikana huyu, tukishikana na huyu na huyu mwingine, huyu akalete 100,000, huyu akalete 50,000, huyu akalete 10,000, huyu akalete 2,000, mwingine akalete 100, mwingine akalete 10,000, 20, hivyo tukishikana hivyo, baada ya miezi 3 miezi 4 itakuwa tumekamilisha hili jambo, na tutachukua hiyo gari na itakuwa inaenda kumtangaza Allah, kwa sababu dawa naona inaenda ikipanuka. Tulikuwa tumeanza polepole, inakuja ikipanuka pole pole, inaenda ikispread, na sasa tunataka tuanze kuingia miji baada ya miji, pole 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 pole, kwa ajili ya Allah. Ikimaliza kama miaka 10, Allah akitujalia na ile mpango tumepanga, hii nchi ya Kenya sehemu nyingi tutakuwa tusafikisha kilima cha la ilaha illallah. Kazi yetu si kusilimisha watu, kazi yetu ni kuwafikishia. Allah ndio anawapa hidaya, anampatia hidaya mtakaye, anakuwa Muislamu. Lakini kazi yetu tusishindwe ni ya kufikisha peke yake. So na hiyo ndio tunataka Waislamu tushikilie. Hatuna mengi isipokuwa tunasema wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimfikie Habib Mustafa, nabii wetu mtukufu, mwisho wa anbiya, si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baraka na amani na rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu zimfikie yeye na nyumba yake na masahaba zake na sisi ambao tumemfuata mtume mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, tumerudi kwenyu na tumekuja kwenyu tena kwa sababu leo tuko na jambo nzito ambaye tungetaka tuweze kusaidiana pamoja. Sisi tunahitaji kwanza, kuna gari ambayo tunahitaji ambaye ni ya dawa, na hii gari ambayo tunahitaji, tunataka gari aina ya Probox ambaye tunataka iwe inaingia, kwa sababu hiyo gari inaweza ingia pahali popote, na hata katika research yetu katika hapa kwetu Kenya, ukitaka kwenda Northeastern unaweza enda naye. Inatakikana tu uwe unainua kidogo, unaikishainua juu kidogo, inaweza enda pahali popote Kenya mzima, anywhere, hakuna pahali ambayo haiwezi enda. Na tumefanya research yake, tumeenda tumeangalia ile bei yake na tukaona ya kwamba ziko zimeandikwa kulingana na miaka. Unakuta ingine ni ya 2015, ingine ni ya 2016, ingine ni ya 2017, ingine ni ya 2018, ingine iko zile ambaye si mzee sana, unajua zinaenda na miaka. Sasa tukapata ya kwamba ile ambaye iko katika hiyo ile ambaye ingetakikana ni hizi zimetoka nyuma kuanzia 2018, na bei yake tunapata ni kuanzia 1.3 1.5 ndio zinafika bei yake. Na tunahitaji sana kwa sababu katika safari zetu ile tunaanza tumebadilisha, kwa sababu mara mingi tumekuwa katika mji na tunataka kutoka katika mji, tunataka tuende kama northern upande mashambani kule. Tunataka kwanza kama tunaingia njia hii ya Isiolo, tunaenda Isiolo, tunapita Isiolo, tunapita huko kwa Samburu, tunaingia hivi, tunaenda huko kwa Rendille, tunapita hivyo, tunaenda huko, tunapita kwa Borana, tunaenda mpaka Moyale. Hiyo ni ruti moja. Kama ni ruti hii nyingine pia, ukiingia ruti hii Hii ya Rift Valley unaingia hivyo, unatoka Nakuru unapanda hivyo, unaenda Kericho, Eldoret unapanda hivyo, unaenda baka unaenda unapita kule kwa Pokot kule, unapita huko unaenda kwa Turkana, unamalizia baka pande ile ingine. Kama ni pande ingine pia unapita hivi, unapita njia ya Kisumu hivi, unaenda hivyo, unaenda baka upande ya Busia, unaenda huko Maraba. Ukiingia pande ingine pia unaingia Namanga, unaingia baka Namanga, mpaka Tanzania. Ukienda upande ya Mombasa unaingia baka Lungalunga. Yaani unaingia kila pahali katika nchi. Tunataka tuende pahali mbalimbali ili hii ujumbe iweze kuwafikia watu wengi. Na kwa sababu watu wanapenda na watu wanauliza, Na tunawaambia sisi hatuwezi kwenda kwa sababu sometimes inakuwa na hiyo mambo ya kusafiri inakuwa ni shida katika upande mwingine. Kwa hivyo tumeamua kama sisi kama Salim Daawah tunatafuta hiyo gari na tunaomba Waislamu, mko na uwezo. Kuna Waislamu wako na uwezo. Kuna Muislamu hata anaweza kusema jameni, kujeni mchukue. Endeni pahali fulani muende mchukue. Ama niambieni mko wapi nikuje twende na nyinyi mkaende mkachagua ile mnataka. Kwa hivyo tunaitaka na tunaitaka hiyo gari na tunataka inshallah huko taala kwa ajili ya Allah. Hata sio hata mtu mmoja anaweza nunua. Na kama watu hawezi nunua basi tunachangia, Waislamu wanatoa. Kama pengine wewe uko na shilingi 50,000, mwingine uko na 100,000, mwingine uko na 200,000, mwingine ako na 300,000, mwingine ako na 500, mwingine ako na 1 million, mwingine ako na ngapi. Kwa hivyo hiyo ni kitu kidogo sana kwa Waislamu wakiamua, kwa sababu Allah amewapa uwezo. Kuna mamujahidi wa Allah ambaye Mwenyezi Mungu amewapa uwezo na wanaweza kufanya hiyo kitu mara moja. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba hiyo, na hiyo program tunaianza leo Waislamu, na tutakuwa tunawakumbusha kila siku. Tunawaambia tumepata imefika kiasi fulani, tunawaeleza. Kwa hivyo ikifika tutawaambia basi imefika ndio hii. Na tukitoka hapo tutaenda tununue na tuiweke mbele yenyu muione, muone ndio hii. Kwa hivyo hivyo ndio ombi letu, na tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie na awafanyie mambo yenyu wema. Wale wako na biashara Mwenyezi Mungu awabariki biashara zao ziweze kunawili. Wale wako na matatizo, kuna Waislamu wengine ni wagonjwa, tunaomba Mwenyezi Mungu awape shifa, Na wale ambao wako hospitalini pia Mwenyezi Mungu awape shifa, awajalie awape na afya nzuri. Na wale ambao wako na matatizo mengi iko, watu wako na matatizo mengi, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali mambo yao. Na wale ambao wako karibu na sisi, wale wako hapa Kenya, sisi tuko, namba zetu ziko na namba yetu ya simu iko pale katika YouTube, na wale pia wako nje namba iko pale, na nafikiri mtapewa namba na mtaambiwa ni gani ambayo mtakuwa mkitumia, na sisi tutafanya kulingana na vile tunakuwa tunaelewana na nyinyi. Mna amana zenyu mkitupatia huwa tunafikisha mambo yenu yote, huwa tunafikisha. Sisi tunataka tukifanya kitu inaonekana na kweli kweli imefanyika na pesa zako haijapotea, imefika pahali ambayo ilikuwa inatakikana ifanye kazi. Kwa hivyo inshallah tumeshukuru na Mwenyezi Mungu abariki na muombee nchi yetu amani, kwa sababu mnaona vile kuna tumatatizo kidogo kidogo, lakini yote Mwenyezi Mungu atafanya rahisi, kwa sababu tunataka nchi yetu iwe na amani, na tunataka tuwe tukifanya dawa, hata sisi tunafanya dawa katika environment ambayo iko na amani, kwa sababu amani ni muhimu katika kila pahali. Hakuna kitu kinafanyika bila kuwa na imani katika nchi. Kwa hivyo tuombeeni dua, na sisi pia tunawaombea dua pahali mlipo. Najua kwa wengine wanakaa mazingira ngumu, na sisi pia tunawaombea dua inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
والعالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaa asaa mahad iyo shukri iskale. Allihii koonkan ina keenay ee muslimada inagu manaystaa mahad iyo shukri iskale. Walaal, maanta waxaan idiin soo bandhigaynaa baabuuraa loo baahan yahay. Dacwadan baabuur ay u baahan tahay. Hal baabuuroo fiican oo Probox aan rabnaa. Walaalkeen wuu idiin faahfaahiyey, wuu idiin sheegay. Baabuurtana marka aan meelaha baabuurta lagu gada aan tagnay, 1.5 milyan ilaa iyo 1,400,000, 1,350,000 meelahaas ayuu baabuurka joogaa. Marka walaalayaal, dacwadan mas-uuliyadda naga saaran. Maanta waxaad arkaysaa meelihii muslimiinta ay ku badnaayeen in gaalo lagu beeraayo. Sida hadda Northeastern camal waa aragtaa, dhinacan Mooyaale, Eastern, dhinaca Mooyaale iyo Marsabit kaniisadihiyaa ka batay. Dhallinyaradii soo muslimiinta ahaa mootooyinaa la siinaya, lacag baa la siinaya. Waxaa laleeyahay Bal maalinta Sabtiga ama Axadda kaniisadda iska yimaada. Diintii baa laga duufsanaya dadkii. Waajiba annaga inaga saaran dadkaas diinta laga duufsanaayo ama la gaalaynaayo inaan annaga aan meeshooda aan aadno oo aan diinta aan ku soo celinno, wixii baxsadayna aan diinta ku soo celinno, wixii diinta ku suganna aan si fiican aan wax ugu sheegno, wixii gaaloobeyna aan diinta ku soo celinno, ama kuwii gaalada ahaaba aan diinta u bandhigno ayaana laga doonaya walaalayaal. Waa aragtaan dhinaca Turkana wax maanta u tegaya ma laha, dhulka aad uu u fog yahay, baabuurna dhibkiisu wuu iska badan yahay, baabuur la'aan waa iska jirtaa. Waa aragtaa dhinacan westernka haddii la aadi lahaa, waa aragtaan xaaladda horta safar gaadiid la'aanaan na hayso. Gaadiidka la haysto gaadiid dad badan uu ka dhexeeya waay. Annaga haddii aan koox nahay, koox 3 10 wuxuu ka kooban, wuxuu ka dhexeeyaa 5 kooxood ama 6 kooxood uu ka dhexeeyaa. Marka walaalayaal, marka annaga aan doonayna inaan safar aadno, ee baabuurkiiaba naga maqanba, sababtoo hal baabuur oo 5 koox ka dhexeeyo wallaahi waa dhib. Marka waxaan doonaynaa walaalayaal baabuurkaas Proboxa inaad noo gadaan, ilaah dartiisa oo la baxdaan. Mar hore waa la bixi jirteen, haddana la baxa. Gaadiidkaas annaguna caawinaya, dacwaduu caawinaya, muslimnimaduu meel fog gaarsiinaya. Marka walaalayaal baabuurkaas aan raadinno, ilaah dartiisa oo la baxno. Mar hore waa la bixi jirteen, maantana la baxa. Wixii aad la baxdeen hooska akhrisan la idinka dhigo, wixii aad la harteen Allah idin barakeeyo, cimrigiina Allah barakeeyo, xoolihiina Allah barakeeyo, awlaadiina Allah barakeeyo, waalidiinta daynu hadday dhinteen Allah u naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah caafiyo, kuwa caafimaad qabana Allah ziyasto. Baaraka Allahu fiikum aan leenahay. Walaalayaal maanta baabuurkaasaan idinka rabnaa, ilaaha dartiisa oo la baxno. Hal qofaa gedi kara ama laba qof ama saddex qof wax isku dardarsan karta. Haddii saddexdaa qof ama halkaa qof la waayo, waxaa la rabaa inaan annaga jeebkeena aan ku noqonno. Nin kastaba wuxuu heli karo uu tabaruc ula baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakatuh. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zimfikie nabii wetu mwisho wa anbiya, nabii wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku ingine tumerudi katika viwanja hivi ambazo ni viwanja ambazo huwaga tunakuja kuweza kufundishana na kupata elimu na pia kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake. Na leo ni siku ya Jumatano hapa katika mji wa Nairobi, katika upande huko vijijini. Na leo niko na kakaangu hapa, na nafikiri ni vizuri kwanza tujuane kwanza, alafu tuweze kuendelea. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu. Kakaangu naye sijui unaitwaje?
Mimi ni Daniel Mkristo.
Asante sana, karibu sana katika uwanja wa elimu huyu. Ungetaka kujua nini kuhusiana na Waislamu? Ni kitu gani ambaye hujui kwa Waislamu ambao ungetaka kujua? At least tuone kama tutaweza kujibu. Na tukishindwa pia masheke wetu wako hapa msikitini tutawauliza tu. Hapo tunakuja na jibu. Unasemaje?
Aya, mimi hapa swali langu ni moja tu. Na nilikuwa nikiuliza sasa, juu nilisikia hapa mkisema ati Yesu alikuwa Muislamu.
Aha.
Haya, sasa mimi sasa swali lingine silikuwa sasa tio 12 disciples hao sasa walikuwa Waislamu ama walikuwa Kristo?
Okay, sawa sawa.
Shika hii.
Anakuambia ushike ama ulete nimshikie. Leta nimshikie.
Shika hii.
Anasema ushike tu.
Pole pole.
Ni ushike tu. Ali tulia. Naomba utulie Ali. Naomba unisomee. Ameuliza swali lake. Ameuliza nyinyi Waislamu mara mingi mnasema Yesu alikuwa ni Muislamu kama nyinyi. Je, wanafunzi wake wa Yesu walikuwa nao dini gani? Ndio anauliza swali lake. Korani 3:52.
Haya. Funga hiyo kitabu usikize hii. Ndio hii. 3:52. Lakini Isa alipoona ukaidi wao, lakini Isa alipoona ukaidi wao umestadi, alisema, nani watakuwa wasaidizi wa kwenda katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wake wakasema, sisi.
Ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwake Mwenyezi Mungu. Tumejisalimisha kwake Mwenyezi Mungu.
Sikia vile wamesema.
Sasa juu hapa mimi sasa msijasikia tu ikisema ati wanafunzi wako wamekuwa 12. Sasa mimi nilikuwa nataka ati Qur'ani iseme ati Yesu alikachagua wanafunzi wake 12, sasa akishitaja majina hao. Thomas, Peter, hivyo.
Haiendi, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Sasa juu sisi hii Biblia imetutajia tu hao wote.
Ngoja kidogo. Kwanza Korani haijasema vile wewe unataka iseme vile unataka wewe, lakini haijasema hivyo.
Kwa kulingana sisi neno letu inatuambia.
Sisi tumeelezwa tu wanafunzi wake, lakini hatukuelezwa majina. Lakini majina ukitaka inapatikana kwa kitabu kingine. Sisi tunakuwa na kitabu katika maneno ya Nabii Muhammad aliyosema, tutapata majina yake, na majina yake ni tofauti na hii majina imewekwa katika kitabu yako. Ni tofauti kwa sababu katika Mayahudi hakuna mtu anaitwa James. Umeshaisikia Myahudi anaitwa James?
James.
Ama John katika Wayahudi. Umeshaisikia majina kama hayo? John, Myahudi anaitwa James ama kwa sababu hii majina ni majina ilitengenezwa na wale ambao wale waandishi wa kwanza.
Sasa sijaisikia juu sasa juu hao walikuwa
Walitengeneza majina ambaye not the original names. Na ukitaka mimi nitakata kesho nitakuletea hiyo majina. Kwa mujibu wa Uislamu vile inasema. Majina walikuwa 12 na majina yao wameandikwa majina fulani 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 fulani.
kwa sasa nani? So
Sisi katika mujibu wa Uislamu tunaambiwa wote walikuwa Waislamu kama Yesu.
sasa damu jina Petro ni jina ya Kiislamu ama
Si ya Kiislamu. Si ya Kiislamu. Hiyo ni jina ya Kizungu.
hiyo ni jina ya Kizungu?
Si jina ya Kiyahudi.
Ni Yohana na hayo ni ya Kiislamu.
Hata nani Yohana? Hata Yohana sio jina ya Kiislamu.
Sio jina ya Kiislamu.
Yohana anaitwa Yahya.
Yahya.
Yahya. Hiyo ndio jina original katika lugha aliyozaliwa nayo na mama yake.
Ya.
Kwa sababu wale wakati wa Yesu, ngoja kidogo, katika wakati ya Yesu kule Middle East walikuwa wanaongea lugha inaitwa Aramaic language.
Kitabu gani inapatikana katika kitabu gani hiyo?
Ndio ilikuwa inatembea kule. Kwa hiyo wameitwa majina na lugha ya Aramaic.
Ay, nana kwanza sasa ti jina ya Yohana inapatikana katika kitabu gani? Hata mimi niende nisome nijue ati wakati alizaliwa aliitwa ya. Hiyo jina hata mimi nisome hapo nithibitishe.
Yahya.
Yahya iko hapa Korani, kwa Biblia huwezi pata hiyo jina.
Hapa hii Biblia yetu hii. Kitabu gani yenye mimi naweza kusoma nipate hiyo jina ya Yohana?
Kwa sababu juzi tulisoma hapa na ukaona majina 3,500 yamekabarabatiwa.
Pia Yohana ndio Yahya. Yahya.
Unaona? Unasikia? Ukaona imekarabatiwa na ingine majina imeongezwa. Juzi tulisoma hapa.
Unaona mimi kuna kitu kimoja yenye mimi sielewi. Ni moja na ni ndogo. Na kisha mimi swali yangu ilikuwa tia na wanafunzi wa Yesu. Sasa walikuwa Wakristo, sasa walikuwa Waislamu hao 12 disciples.
Si nimekusomea Korani, walikuwa Waislamu, wamejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Walikuwa ni Waislamu tena kamili.
Na ni kwa nini sasa tunani? Sasa kwa nini sasa hapa sasa watatuja nani?
Ulikuwa unataka
Names hakuna hapa, names yao. Sura zao hakuna
Wewe
kusikia Yohana Muislamu, Luka ni
hapa, majina yao.
ngoja kidogo.
Muislamu. Ulikuwa unataka kusikia hivyo?
Ngoja kidogo.
Hakuna hapa majina yao 12 disciples.
Haijaandikwa pale vile unafikiria. Haijaandikwa, lakini ukitaka majina nitakuletea. Si nimeshakuahidi na mimi niko hapa kila siku. Nitalete majina kama unataka majina.
Wameandikwa sasa hapo, wameandikwa ni wangapi hapa?
Haijasemekana hesabu ni wangapi. Sababu
Haijasema hapa ni
Kama
alikuwa na wengi sana.
wangapi.
wanafunzi wake. Umesikia ni wanafunzi wake.
Alikuwa
Sasa wanafunzi hata sisi tunaweza kuwa wanafunzi wa Yesu.
Sasa
Sisi hata mimi naweza kuwa wanafunzi.
hao wanafunzi wa Yesu ni wale walikuwa naye siku hiyo.
Sasa but sasa ni wenye sasa aliwateua ile wakati. Kwa walikuwa 12. Sasa wao ndio walikuwa nataka. Sasa ndio nilikuwa nataka ati hii Qur'ani iseme aliteua fulani alikuwa wa kwanza, fulani akakuwa wa kwanza, mwingine akakuwa wa pili.
Tunakumbushwa maneno yao vile ilikuwa, na Korani inarudi nasema hivi, Korani 1:134 ama 2 2 100.
Hivyo hivyo hivyo.
Hebu angalia 1:134.
Qur'ani moja.
Korani 2:134, hakuna Korani moja. Korani 2:134.
Moja iko na sitapata bana.
Hebu angalia 34.
Ye 39 anasema
Inasemaje?
hao ni watu waliokwisha pita, hapana faida.
Korani inakwambiaje Korani? Kuhusu huyo mambo unaniuliza mambo ya wanafunzi wa Yesu. Korani inakwambiaje?
Hao ni watu waliokwisha kupita,
Hawa ni watu ambao wameshapita,
hapana faida kujitapa nao. Watapata walioyachuma, nanyi mtapata mtakayoyachuma, wala hamtaulizwa nyinyi waliokuwa wakiyafanya wao.
Naam.
Kila mmoja ataulizwa alipwe, kila mmoja ataulizwa alipwe kwa alilolifanya mwenyewe.
Unasikia? Korani inakueleza hawa ni watu wameshapita. Hakuna haja ushinde uking'eng'ana na mambo yao. Hawa wataulizwa mambo yao waliofanya wakati wao, na wewe utaulizwa ewe yako ile ulifanya wakati huu.
Utaulizwa yako.
Kwa hivyo hakuna haja ushinde ukisumbuana na mtu ambaye alipita zamani. Kama wewe utaenda kuulizwa habari ya Ibrahimu, eh? Utaulizwa wakati huyo, generation ya saa hii na mtume wako wa saa hii. Hawa ndio Mungu atakuuliza. Hata utaulizwa mambo ya watu wa zamani wale waliopita, wale wana mambo yao walifanya, na sisi tuko na mambo yetu. Kwa hivyo sisi tunaulizwa the current. Unaona? Ndio hivyo. Haya.
Swali lingine nikuuliza sasa, juu nilisikia hapa mkisema ati nyinyi katika Uislamu mmekatazwa hiyo sasa ati hiyo malipo ya riba ama mliita aje riba, ati hiyo interest, si ndio?
Swali lingine.
Hiyo interest mlisema ati nyinyi katika Uislamu hamuiruhusu, si ndio?
Naam.
Ni sasa mkatika hiyo Uislamu sasa nani? Mnamaanisha amwekezi pesa kwa banki ama
No, pesa inawekwa, lakini kuna department kwa ukienda kwa banki nyingi za Kenya, kuna department wameweka ya imeandikwa rariba. Ukienda KCB kuna rariba, ukienda katika Equity kuna rariba. Kuna pahali ambaye si hawachukui, yani sisi hatuchukui ile interest.
Waislamu wanaweka pesa zao.
Naona interest ile. Kwa mfano nimeweka shilingi kwa nimeenda peleka kwa banki nimeweka 10,000. Nikaenda pale manager akaniambia pesa zako uko na mwaka moja imezaa shilingi 20,000. Hiyo siwezi chukua. Kwa sababu ni interest. Na Mungu amekataza interest. Sasa ndio tukachukuagi. Lakini nyinyi
Sasa mnaachanga wapi sasa hiyo pesa ikizana sasa?
ikizaana watu wa benki watajua wenyewe vile watafanya naye. Lakini mimi nachukua pesa yangu ile niliweka. Na ndio naona sisi hatunaga shida na mambo ya kukopa kopa madeni ovyo ovyo, kwa sababu sisi deni ndio inamaliza nyinyi. Kwa sababu kwa mfano hata imekatazwa katika kitabu chao, lakini hizo aya ziko kwa kichwa saa hizi, nitaiangalia baadaye nikikaa chini.
Uliza.
Deni ukikopesha mtu deni, kwa mfano nimekopesha 1,000, sio? Nakwambia hiyo 1,000 kila siku itakuwa ikizaa 50. Unaona? Kwa na pengine umechelewa. Kwa hivyo ukimaliza mpaka Saturday utakuwa umeongeza shilingi ngapi?
Muongeza 350.
300. 300. Kwa hivyo utanilipa 1350. Hiyo ni haramu, ni kukulia mtu mali yake. Kama ukikopesha ngiri moja, rudishia mtu hiyo ngiri moja. Ndio Mungu anataka. Ndio naona watu wengi wanaanguka kwa sababu ya riba, interest, kukula interest. Ndio naona hata hizi nchi kubwa kubwa hizi ziko za Europe na nini, nchi nyingi zinaanguka saa hii kwa sababu ya riba, interest. Hebu niambie nchi moja ya huko Arabuni ambayo imeanguka kwa sababu ya economy.
Ile nchi yenye
Nipe tu nchi moja inahusiana na Waislamu huko imeanguka. Nchi yote Islam coming country haiwezi anguka kwa sababu ya riba, kwa sababu hatumii riba. Ndio naona wanasonga tu, wanasonga tu. Riba ni kitu mbaya. Na kesho ni vile nilikuwa sijajitayarisha hiyo mada leo, umeizua tena mara ya pili. Sasa kesho nitakueleza hizo vile imesema hata kitabu chako. Ama nikikaa chini baadaye nitakueleza hizo aya zote. Kitabu yako pia imekataza riba kila kitu.
Riba mimi nilikuwa nafikiria ati inakataza katika upande yani ukisaidiane mtu sasa ni kama ni sasa ni unga ukimpatia asilete yenye nakaa hivi. Sasa sana sasa mkitazama ni kama ni fedha sasa ikienda kule kesi nafanyanga kule biashara sasa nini?
Sasa ile biashara inafanya haituhusu sisi.
Ule hiyo pesa akichukua yale atafanya naye ni shauri yake. Sisi haituhusu hiyo. Lakini riba katika Uislamu imekatazwa. Imekatazwa kila kitu, hata hii riba ya imekatazwa riba.
Wakristo hadi Wakristo wamekatazwa riba. Kitabu gani nasema
Kitabu ziko nyingi, ni vile tu ziko nyingi na nilikuwa nimeziandika pahali.
ya New Testament ama sasa ama ni Old Testament?
Unanipa dakika moja niangalie. Dakika moja tu nikuangalilie kwa sababu nilikuwa nimeziandika pahali. Nafikiri Kumbukumbu la Torati 23:20, Kutoka 22:25, unaona ziko mingi, ziko nyingi tu.
Aya nyingi tu.
Kwa hivyo unataka tusome ngapi? Hata ndio hizi zimewekwa hapa. Ndio hizo zimewekwa hapa. Ngoja kwanza ni nani? Unaona Leviticus, Exodus 22:25, Deuteronomy 23:19, unaona 23:19 unaziona? Ziko nyingi tu. Hata Proverbs ndio hii.
Ezekiel.
Kama ulikula wacha kukula.
Unaona? Unaona?
Kama ulikula.
Kwa hivyo ndio zimekatazwa. Nafikiri umeona hizo aya.
Meziona.
Umeona sasa? Nafikiri umeziona. Unaambiwa usikule hiyo.
25, 22, 22 Ezekiel, unaona 23:19. Nafikiri sawa eh? Umeziona hiyo. Nafikiri hivyo tuweza wacha huko tuende kwa swali lingine sasa. Haya, tuingie sasa.
Umeelewa? Leta swali lingine.
Swali lingine, Muislamu akipata bibi yake anaanya nje anafanyanga aje? Anaweza fanya aje akimkuta ameanya nje? Sasa naweza muamuzi mema, sasa naweza fanya aje?
Swali lake iko mzuri, anauliza Muislamu akipata bibi yake anatembea anarandaranda huko nje na wanaume wengine, anafaa kufanya aje? Katika Uislamu kuna kitu tunaambia kwa kwanza, hatutoagi kauli mara moja mpaka kuwe na ushahidi. Mpaka kuwe na ushahidi. Ushahidi wa watu wangapi?
Watatu.
Lazima kuwe na ushahidi ya kwamba huyo mtu alienda akamkuta huyo bibi yake kwa mtu fulani wakifanya kile kitendo. Kwa hivyo si hatuchukuagi hukumu vile wengine wanachukua. Lazima kuwe na ushahidi wa kutosha ya kudhibitisha kwamba huyu mwanamke kweli anafanyaga vitendo na huyu jamaa fulani ama jirani yake kama nani. Kwa hivyo kwa Uislamu lazima kuwe na ushahidi wa kutosha.
Ukipata
Huwezi hukumu, lakini ukipata ushahidi ya kutosha, basi unaweza ukamwacha.
sasa mimi niliona upande nani, sasa mtu mwingine amechinja yule jamaa mwenye alikuwa nani.
Unaweza ukamwacha.
Alimpata kwa kitanda yake sasa na kisha akamchinja, akamtoa nje akamchinja.
Unajua kuna sheria. Katika kila pahali kuna sheria zake. Katika kila nchi, katika Uislamu mtu afanyiwi hivyo. Katika Uislamu kila siku tunasema kama kuna mtu kupatikana na makosa yeyote, lazima upeleke kwa jaji ahukumu ile kesi. Unaona? Makadhi kama sasa hapa Kenya kuna makadhi wako, mnapeleka hiyo kesi yenu kwa kadhi, naangaliwa na mashahidi wanakuwako, wanatoa ushahidi yao, basi inakuwa mnawachana, hujaambiwa uchinje. Kama ni nchi ya Kiislamu basi huyo mtu amefanya usharati hata wao nchi za Kiislamu, lakini hapa nchi kama hii ya Kenya huwezi.
Ndio.
Itabidi umwache hivyo hivyo tu, kwa sababu ni hii nchi tofauti na sheria zake tofauti.
Aende.
Atapigwa viboko, atauawa
Unaona? Unaona sasa vile inakuwa?
mpaka
Sasa mimi niliona hiyo kitu, ndio sababu hata nilikuwa nashangaa sana ni kwa nini hao Waislamu wanakuanga hawana utu.
Umeelewa? Kwani wewe wewe nikuulize, na wewe acha nikuulize.
Hawana utu hawana.
wewe je?
Ngoja nikuulize. Na wewe ukipata bibi yako ako na mtu huko nje utafanyaje? Sasa wewe kama Mkristo sasa na wewe.
Sasa mimi yani upande wangu mimi kibinafsi mimi nikipata mimi nitamwambia aende na yeye aishi na yeye. Hivyo mimi ndio nitafanya hivyo mimi upande wangu.
Oh, utamwambia kwa
Aende aishi naye.
Aende aishi na yeye.
hivyo amchukue aende naye.
Yeye amchukua aende aishi na yeye.
Oh. Oh.
Hiyo sasa ni maisha sasa.
Kwa hivyo hiyo ni
Yaani unapeana.
Sijasema Wakristo wengine.
kwa hivyo ni kupeana, umepeana.
Mwambie aende na yeye.
Umepeana.
Hakuna hata
Sasa amemuona ati mimi sasa sio amana, mimi sio.
hakuna kesi hata nini.
Hakuna hapo kesi. Sasa juu sasa nikimpata sasa wakishiriki hiyo ngono, sasa mimi nitamwambia amchukue basi uende na yeye. Unaona sasa ni watu Waislamu ndio.
Yaani unapeana hivyo hivyo bila hata kuuliza kulikuwaje na kuuliza kwani hakuna mnaga watu wa kuhukumu mambo kama haya?
Mimi upande wetu. Upande wetu sisi hatuhukumu mtu akifanya dhambi. Sasa kuhukumu ni Mungu.
Oh.
Sasa kwa kulingana na Ukristo sisi haturuhusiwi kuhukumu mtu.
Kwa hivyo hata ukikuta hata anafanyia msichana wako vibaya, unamwambia msichana wako chukua, enda naye.
Hata mchana naye unaenda naye.
Hata ukikuta msichana yako ambaye ulikuwa unahangaika kumlipia school fees, kumfanyia mambo nini, alafu unamkuta na huo jamaa, unamwambia jamaa, chukua enda naye.
Haya. Msichana huyo na under 18 years. Haya sasa tu huyo. Sasa ni mtu wa kuchukuliwa hatua nyingine.
Ndio nakuuliza, umemkuta na ni mtoto yako huyo msichana yako, na pengine okay,
Sasa juu ni mwana. Ni kesi nitampeleka mbele sasa juu tu ni under 18 years, huyo hajajua chochote. Sasa pata akikuwa 20 years mimi nitamwambia afanye mpeleke.
na kuwa na 18 years.
Haya. Sasa msiwezi mchunga mtu wa 18 years, mtu wa 18 years. Sasa kuna na akili yake timamu ya kuchagua kitu kizuri na kibaya, anajua ati kitu kizuri.
Oh, kwa hivyo akienda kufanya usherati wewe una wasiwasi.
Afanye tu sasa wewe bora sasa sio bibi yangu.
Kwa hivyo akienda fanya usherati huko akuletee mtoto unalea tu.
Mimi siwezi lea mtoto wenye sio wangu.
Kwa nini usilee na umesema umempatia nafasi aende akazurure?
Bana atapelekea baba yake huko.
Na ikataa, na yule baba yake akimkataa, na yule mwenye kuzaa naye akimkataa, utampeleka wapi?
Kata mkataa aje na ni yake
Akimkataa, wanakataliwa wengi, tunaona. Kwani wewe hatuko mbinguni, tuko hapa duniani na tunaona hizi vitu zikifanyika. Ameenda amekuzalia mtoto, ameleta hapo kwa babu yake na kwa nyanya yake.
Amezaa wa kwanza akakuja, mkalea wa kwanza, akaenda kalete mwingine. Mnaendelea tu hivyo hivyo tu mpaka ajaze kwa hiyo boma.
Anapeleka children's home wengine.
Watoto wa sherati wote.
Hapana, sasa ni wakupeleka children's home. Sasa juu ati hiyo ni tabia mbaya.
Watoto wale wapeleke children's home.
Sasa juu huyo mtu
Utapeleka mama yao children's home ama ni
Sasa watoto hapo ndio sasa ndio watapelekwa children's home. Sasa juu hawana mzazi.
Sasa watapelekwa na nani na wewe?
Unaona?
watapelekwaje na wewe ni babu yake na ni damu yako?
Msichana atasema mimi niko kwetu na watoto ni wangu. Sasa wewe utampeleka chini watoto wake.
Si unaona siko
Na ako kwao. Mama ako kwao. Kwa baba yake na mama yake.
hiyo kitu ni ngumu sana.
Ni kitu ngumu. Sasa ndio hivyo. Sisi tuna sheria zetu na ndio nakwambia tunafanyaga mambo kama hiyo ikifanyika inafanya, lakini katika sheria ya Kiislamu mwanamke akifanya zina, mwanamke ambaye ameolewa katika sheria za Kiislamu, na hiyo ndio sheria ilikuwa hata wakati ya Musa ilikuwa iko hivyo. Kama kwa mfano nimekuja nimechukua mimi nimeoa, na wewe ni jirani yangu. Nimekuja nimechukua bibi yako nimelala naye. Kwa sheria ya Kiislamu wanafanya hawa watu wawili, sheria ya Kiislamu wanafaa kuuawa.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia sasa niliona hiyo kitu ndio sababu niliuliza hilo swali.
Hiyo walikuwa wanapigwa mawe, wanafaa kupigwa mawe, kupigwa mawe katika sheria ya Kiislamu. Kama ingekuwa ni nje ya Kiislamu, tunakwambia vile sheria iko.
Mimi niliona walichinjwa.
Usiweke wapigwe mawe mpaka wafe. Ndio sheria ya Kiislamu. Kama ni kijana kama wewe na wewe hujaoa na msichana mnachukua na mnaenda kufanya usherati wenyu, nyinyi mnapigwa viboko tu. Nyinyi mnapigwa viboko, mkishamaliza viboko basi unajua huko nyuma kutakuwa kuko sawa, basi unaambiwa enda nyumbani. Hiyo tu. Ndio hivyo. Hiyo sheria ile ilikuwa kwa Torati ndio sheria iko.
Ndio hiyo hiyo sheria.
Ndio hiyo iko hata kwa Quran. Haina shortcut.
Sisi Wakristo tuko na neema.
Lakini wewe sasa nyinyi mko na neema.
Nyinyi mko na neema.
Kwa hivyo wewe ukikuta bibi yako akifanya haya mambo unasema ni sawa tu brother, kwa sababu ni ndugu katika nini, endelea tu na kazi.
Hiyo mambo wewe endelea naye tu.
Utamwambia aende naye. Sasa hiyo ndio sababu ndio nimekuambia sasa kumuua hiyo ni kazi ya kuhukumu, hiyo ni kazi ya Mungu.
Hiyo ni unyonge.
Sasa ndio sababu mimi siwezi mhukumu.
Asa unaambiwa chukua aende naye.
Unaona, nitamwambia aende naye.
Sijakwambia umuue. Nimekwambia katika sheria ya Kiislamu, kama ni sheria ya Kiislamu wanaambiwa wapigwe mawe mpaka wafanyaje?
Wakufe.
Lakini kama ni vijana wanafanya usharati yao wapigwe nini?
Viboko.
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 Yaani waadhibiwe tu.
Ndio hivyo. Adhibiwa tu, ndio waachane na hiyo mambo ya usharati. Kwani usharati ni kitu mzuri?
Patiwa adabu.
Au sharati ni kitu mbaya.
Kumbe ni kitu mbaya. Kumbe unajua ni kitu mbaya.
Kitu mbaya. Hiyo ni mbaya kabisa.
Na unaonaje wale wanafanya mambo ya usharati sharati? Asema ukitaka wewe unaona mtu ako hapa Nairobi, anaenda anachukua msichana ya mtu, anaenda anamzalisha mtoto mmoja, anamzalisha wa pili, hajaambia baba yake, wazazi wao hawajui kama msichana wake hata hawajui yako wapi. Unamzalisha mtoto wa kwanza, unamzalisha mtoto wa pili, unamzalisha mtoto wa tano, mtoto wa sita ndio mnaenda kumuona wazazi. Hiyo ni akili gani hiyo?
Hakuna watu wanafanya hivyo saa hizi.
Kwanza wewe ni mwizi, umeiba msichana wenyewe, kitu ya kwanza. Kwa sababu idhini ya mtoto kuolewa si ni wazazi wake?
Ni wazazi wake.
Kwa hivyo inafaa mtu akitaka kuoa aende kwa wazazi wa si kwa kusema ati mimi naonja.
Wazazi wake.
Unaonja nini? Kwa nini njugu?
Unaonja nini? Kwani na chumvi?
Hakuna hiyo ya kuonja.
Ati nionje ati ndio nioe.
Wakristo hawaonjangi. Wakristo sasa ni wale watu wenye.
Hiyo unaonja kwa sababu kwa nini?
Sasa ni wale watu wenye hawasome maandiko, ni wale watu wenye wanaonja.
Ngoja kidogo. Kwa nini kabla hujamchukua mkaenda ukaa naye na mkazaa mtoto? Kwa nini hukwenda kwa wazazi wake ulize wazazi wake kwa ruhusa ndio ulipewe msichana?
Unaona sasa mbo wale ni wale. Sasa ni bati mimi hasa ungeniuliza ati mimi upande wangu ati mimi nitafanya aje?
Wewe ulioa, wewe umeoa?
Unaona?
Ulioaje?
Mimi kitu nilifanya mimi nili nani? Mimi
Ulifuata masharti gani? Ulifuata masharti gani ya kuoa?
sasa nilifanya hivi, nilienda kwa kanisa tukaketi.
Na nani?
Basi kana ni wale watu wenye wameoa sawa, wale watu wenye wako na ndoa. Sasa wakaanza kunieleza ati hapa kuna kuanga hapa hivi, huku kuna kuanga hivi.
Alafu baadaye?
Haya, sasa baada hapo sasa nikaelezea mzazi wangu nimepata msichana natoka mahali fulani, iko hivi na hivi, iko hivi na hivi. Haya, sasa kisha wazazi wangu ndio sasa ndio walitangulia wakaenda kule. Haya, sasa wakaongea, baada ya kuongea wakasema huyo kijana akuje tumuone. Haya, sasa kisha mimi nilienda, wakati nilienda kuwaona wakaniambia hapa hapa hivi na hivi hivi na hivi, wakaniambia nikakuwa hivyo.
Kwa hivyo wewe
Nilifuata mimi masharti.
Bila kufanya road test.
ulifuata masharti mzuri. Kwa hivyo kabla ya hapo kabla mjajuana, ulikuwa umefanya road test.
Bila kufanya road test. Bila kufanya road test ulienda kwa
Na nataka uniongee ukweli, Mungu anakuona.
Kabla hujaenda, wewe ulifuata utaratibu mzuri. Ulitoka ukaambia baba yako na wazazi wako, nimepata msichana fulani nataka kuoa. Ukasema, wakatoka hapo wakaenda kule kwa wale wazazi wengine, wazazi wakasema leta kijana tumuone.
Haya.
Kabla ya hapo ulikuwa umeonja?
Haya, sasa hapa siwezi danganya sasa wala siwezi fanya kitu kingine.
Road test ilifanyika?
Sasa juu pale, sasa pale mwanzo mwanzo nilienda hivyo sasa kwa vile sasa msiku nani?
Anyway, sikusukumi sana.
Yese kuwa nimejua.
Tusiende huko.
Unaona bwana?
Tumeshajua.
Sasa yese kuwa nimejua.
Sasa ndio nakwambia kisheria
Sikuwa nimejua hiyo wakati. Unaona sasa wakati yenye nilijua ndio sababu ndio nilienda hivyo.
hata kisheria.
Unaona?
Okay, sawa sawa. Kwa hivyo wewe kwanza nimeona wewe ni mtu mzuri kwa sababu kwanza ulienda kule nyumbani, hata ingawa pia ulikuwa umepitia road test kwanza, lakini next time watoto wako wafundishe wasiendage hivyo. Watoto wako wale unazaa waambie mtu akitaka kuoa nenda kwa nyumba ya wenyewe uulize msichana. Hapana chukua msichana ya wenyewe anakaa Nairobi, wazazi wanamtafuta hata wajui pahali wako. Alafu namzalisha watoto, alafu naenda ati ndio naenda nyumbani kujua nyumbani. Na saa hiyo mko na wazee. Watoto wenyu wamekuwa wazee, si mzuri. Na hii mambo ya zinaa, unajua kama saa hii dunia ya sasa zinaa ni kama uji, ni kama chai. Yaani zinaa imekuwa kama chai. Na ndio naona watu wanashikwa na magonjwa kama syphilis, ugonjwa wa syphilis, gonorrhea, ukimwi, watu wanakonda. Si unajua ukimwi, watu wako na ukimwi sana. Eh? Kwa nini wanashikwa na ukimwi? Kwa sababu ya kufanya nini? Na ndio naona sisi Waislamu tunaambiana usioe mke moja, kama unaona una nguvu, oa, ongeza wa pili, ndio uache kuzinizini hii kuzurua zurua hivi. Kwa sababu utadanganya.
Wewe unamaanisha watu wa nyama wana ukimwi.
Ngoja huwezi kosa, ni binadamu. Huwezi kosa moja, mbili, tatu, lakini sio wengi. Ukiangalia hata hapa Kenya, pahali ambaye iko chini sana mambo ya ukimwi ni pahali Waislamu wako.
Garissa.
Pahali kwa Waislamu wako unakuta ukimwi iko chini kidogo. Iko chini kabisa. Iko chini kabisa.
Garissa.
Iko chini kabisa. Unaona? Kwa sababu ya nini? Wewe usiwezi kuniambia kama wewe ni kijana mdogo saa hii. Wewe uko na miaka kama 20 hivi na kitu hapo, tuseme hapo hivi. Na unakula hii chakula ya kisasa ya mafuta ambayo sio ile chakula ile ya zamani, pakula ambayo inachamsha mwili yako. Alafu uko na bibi moja. Bibi ako katika ile hali yake. Na wewe unataka kunywa supu. Utakwenda kunywa wapi supu?
Hautavumilia hizo siku nne ni kidogo.
Wewe vumilie wewe.
Mimi nitavumilia siku nne.
Urongo yako hiyo. Hiyo ni urongo hiyo. Hiyo ni urongo.
Hizo siku nne ni kidogo nitavumilia.
Anyway, zina, ngoja kidogo.
Swali
Ngoja nimalizie. Zina kwanza ni makosa. Kuzini kwanza ni makosa. Hata wale wanazini na mke za watu. Kwanza hawa watu kwanza ni watu wabaya sana. Kwanza hakuna mtu mbaya. Hakuna mtu mbaya ambaye Mwenyezi Mungu anamchukia kama ule mtu anazini na jirani yake, mke wake.
jirani yake ni laana.
Huyo mtu akona laana hapa duniani na kule kwa Mungu anaenda kuingizwa motoni, kwa anaenda kuingizwa motoni direct. Jirani yako mnakaa naye hapa, unamchekesha jirani yako, kumbe uko unangoja jirani aende kazi na urudi kwa yule nyumba. Naye huyo mwanamke naye ni mjinga mwingine. Unakubaliaje kupeana chakula yako kwa mtu mwingine? Na ni chakula ya bibi ya bwana yako. Unaona ni makosa. Wacha nikusomea andiko moja 6:32 kitabu cha Methali.
Mambo ni ya Methali 6:32 inasema.
Zinaa katika Uislamu imekatazwa kabisa. Zinaa hakuna. Na tena kwa Waislamu, soma mwalimu.
Inasema. Haya. Mambo ya Methali 6.
32.
Na hiyo ina maneno.
Sikia vile Biblia inasema katika Uislamu sisi tumekatazwa mambo ya zinaa hakuna. Na katika Uislamu hakuna mambo ya boyfriend na girlfriend.
Proverbs.
Angalia, sikiza kwanza, nisikize kwanza. Katika Uislamu hakuna boyfriend na girlfriend katika Uislamu. Hiyo ni haramu kabisa. Ni uende kwa msichana ukaulize, ukikubaliwa sawa. Lakini mambo ya boyfriend na girlfriend atufanye road test hakuna. Labda kwenyu iko, lakini mimi sijui kwetu hakuna. Imekatazwa. Soma.
Inasema mambo ni ya Methali inasema 6:32 inasema mtu azinie na mwanamke
Inasemaje? Hiyo ni Biblia sasa. Inakwambia mtu yoyote ambaye anazini na mwanamke,
hana akili kabisa,
yaani hana akili kabisa, he has no brain. Anaendelea nini?
afanyaye jambo litakalo muangamiza nafsi yake.
Unaona, unafanya jambo ambayo inakuangamiza, unapata magonjwa, saa yote uko hospitali, mara unatembea hivi pole pole, mambo imeharibika kule pande ya down. Sasa watu wanakuuliza ni nini? Niligongwa na pikipiki. Na ni urongo tu, ni mambo ile imeharibika kule, umekuwa mgonjwa, huwezi hata tembea. So ndio hivyo katika Uislamu imekatazwa. Sawa?
Sasa imekatazwa hiyo.
Imekatazwa kabisa. Haya, sawa sawa. Kumbe unajua imekatazwa.
Unajua?
Imekatazwa kila mahali.
Haya, eleza watoto yako na jirani yako yote.
Haya. Haya. Jina mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu na wewe sijui ni aje.
Mimi naitwa Mutweri.
Unaitwaje? Mutweli. Mutweli, ni swali gani ungetaka kuuliza Waislamu?
Swali yangu ni kwa nataka kujua kati ya Biblia na Quran ni kitabu gani kitakatifu?
Katika Korani na Biblia. Mimi nafikiri kitabu ambaye mimi nitaongea kwanza upande yangu. Unaona hizi vitabu zote zinaitwa zimeandikwa. Ukiangalia hapa cover, hizi vitabu zote zimeandikwa Korani takatifu na Biblia takatifu. Sawa? Lakini ile kitu mimi najua Torati aliyopewa Musa ni kitabu takatifu. Torati ilikuwa ni kitabu takatifu kabisa. Kitabu aliyopewa Daudi ambaye ni Zaburi ni kitabu takatifu kabisa. Kitabu aliyepewa Isa ambaye ni Yesu ni Injili ni kitabu takatifu kabisa. Kitabu aliyepewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Korani ni vitabu takatifu, hizo vitabu nne. Lakini hii aliyopewa sijajua nabii ni nani alipewa hii.
Biblia.
Lakini nimekuambia vitabu nne, na ndio maana sisi Waislamu kila siku tunasema tunaamini Taurati ya Musa 100%.
Na Injili
Injili ya Yesu 100%. Injili ya Zaburi ya Daudi 100%, Quran 100%. Lakini hii sina habari, labda uniambie ilipewa nani, ndio sasa nikuweze kueleza.
Sababu theology wanasemanga
kama iko na mtume itakuwa mtakatifu.
Nani?
Biblia theology.
Theology.
Yeah.
Oh, watu wa theology. Wanasema nini?
Wanasema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu kwamba imewekwa kwa kitabu, kwa imeandikwa kwa kitabu kimoja, si ndio? Haya, then kwa hiyo theology wakatuambia kuna Korani zilichomwa. Hapo ni kweli? Kulingana na
Korani ikichomwa, labda uniambie mimi sijaona Korani zilichomwa. Ukiniambia
Habari ya kijiti jinsi sorry.
rudia hapo.
Na kwa habari ya wafu ya kwamba,
Ya wafu. Angalia, huu ni Yesu anaongea kuhusu mambo, analifaa kitabu cha Musa.
na kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti?
Kumbe katika kitabu cha Musa kulikuwa na sura ya nini?
Kijiti. Kijiti.
Yesu anasema kwa sababu habari ya wafu kwamba watafufuliwa, hamukusoma katika kitabu cha Musa katika sura ya nini?
Ya kijiti.
Kijiti.
Chapter of the snake. Hiyo chapter iko wapi? Kwa kitabu yoyote hata hapa hakuna.
Sijui mahali.
Ndio nikakwambia vitabu original hamna.
Sijui mahali.
Ndio nikakuuliza nikakwambia sisi tunaamini hizo vitabu nne, Zaburi, Injili, Torati na Korani. Unaona sasa?
Sasa tafuta sura ya kijiti.
Kwanza nenda nitafutie hiyo sura ya kijiti uniletee.
Tutoke kwa hiyo.
Sura inaitwa chapter.
Leta swali lingine.
Kwanza ni kitabu inaitwa chapter. Swali lingine.
Leta swali.
Sasa kulingana na zile amri 10 za Mungu, nyinyi pia mnazifuata nyinyi Waislamu?
Oh, yetu mingi.
Sisi tunafuata hata excess. Sisi amri za Mungu si moja na si 10.
Nyingi.
Amri ni nyingi. Wewe unaangalia tu hiyo 10 tu.
Mimi najua tu hizo 10.
Aya, 8:12 kitabu cha Hosea. Unajua tu hiyo tu.
Hosea 8:12.
Amri za Mungu ni mingi. Mingi tena zaidi. Amri si moja hata 10 tu.
8:12. Njia
Ngoja niangalie.
ndio hii 8:12.
Amri, ngoja kidogo. Kwa kuwa
Dhambi.
hapana, inasema 12,000. Sheria kati ya mataifa.
Hiyo hii.
12,000.
Katika umri wa 10.
Ndio soma 11. Soma 11. Hosea 11.
Kwa kuwa Efraimu ameongeza madhabahu
Ndio.
kwa dhambi, madhabahu zimekuwa dhambi kwake.
Ndio. Ndio.
Nijipomwandikia sheria yangu katika amri 10,000.
Unasikia? Elfu, yani sheria 10,000. Si elfu ate ya sheria 10, 10,000 ziko zaidi. Sheria za Mungu ziko zaidi sana. Kwa hivyo sisi hatusomagi hata hizo 10. Hizo 10 zote ziko na tunafuatilia, wasiwe na Mungu mwingine ila nini, wazazi wako, ndio hiyo.
Hiyo ziko mingi.
Unaona sasa? Hiyo yote sisi tunafuata.
Swali lingine.
Swali lingine gani?
Sasa
Sheria 10,000 imeandikwa, hatukuambiwa ni gani na gani.
so mna
Imeandikwa hapo kwa kitabu, hatujaambiwa ni ngapi.
Imeandikwa.
Na tunataka mtu ambaye amekaa chini anyamaze. Akitaka swali akuje hapa. Swali lingine.
Katika Uislamu kuna ile yani ndio uingie Waislamu, kuna ile umri ya miaka mnaangaliaga ama unaanza ukiwa mdogo ama inaendaga aje?
Katika Uislamu ili uwe Muislamu lazima uwe mtu amebalege. Mtu amebalege ni mtu ambaye anajua hii ni kibaya na hiki ni kizuri. Kwa hivyo ndio mtu anakuwa Muislamu. Lakini watoto kwa Waislamu wote, hakuna mtoto ambaye anahesabiwa ako na dhambi yeyote. Unaona sasa? Watoto wote, watoto wa Uislamu nasema watoto wote duniani, hata ule Muhindi anaabudu ng'ombe, wale baniani wanaitwa baniani. Hata hawa watoto wao akikufa ule mtoto kabla hajajua mabaya na mazuri, wanaenda kwa Mungu direct watoto. Sio kama sisi, mimi na wewe. Si, watu wa kuulizwa ni wewe unajua hii kuzini ni makosa, kuiba ni makosa, kuua ni makosa. Ukijua kama unajua hizo sheria, sasa wewe ndio utaenda kuulizwa na Mungu. Lakini mtoto mdogo yoyote, na uwezi kwa mtoto tunaamini ya kwamba na vile Korani inasema mtoto yoyote anazaliwa katika fitra ya Kiislamu. 30-30 Korani. Kwa sababu mtoto anakuwa amekubali amri zote za Mungu. Mtoto hakofanyi dhambi, Mtoto anakuwa amezaliwa kama ametii amri zote za Mungu. Hakuna makosa anafanya, ako sawa. Yeye akiandikiwa dhambi haandikiwi. Hata akifanya nini mtoto, hakuna kitu anaandikiwa. Lakini siku ile ataanza kujua hii ni mbaya na mzuri, akili sasa zimefika kiwango sasa ya kuandikiwa nini? Dhambi, kwa sababu anakosea.
Wala mnafaa kuwa Waislamu eh. Cheni kuchekacheka hapa.
Soma Ali.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu, yani dini hii ya Kiislamu.
Unaona ni umbile katika umbile la binadamu. Yaani mtu anazaliwa katika unyenyekevu. Unyenyekevu hiyo ndio Uislamu. Yaani mtu na ndio naona hata mtoto akizaliwa. Mtoto anazaliwa kama miguu ndio inatangulia ama ni kichwa.
Kichwa.
Tunajua hakuna kitu hatujaiona, wewe unajua tu, lakini nikulete. Mtoto anazaliwa kama anasujudia Mungu akiingia duniani, anaguza hii mchanga hii. Unaona?
Sasa wote ni Waislamu wenye wanazaliwa.
Watoto ni Waislamu. Watoto wote ni Waislamu. Watoto wote ni Waislamu. Hata mtoto wako ule ako nyumbani, ule mtoto
Ule kwa nyumbani
Ngoja
wako kwa
Muislamu.
nikuulize.
mujibu wa Uislamu, hata ule mtoto wako ako nyumbani, huo ni Muislamu.
Kwani twende pole ndio nasema na kuelewa, twende pole pole.
Kwa hivyo nimekuambia mtoto
Kwa hivyo sasa mimi nikisujudu nikiomba inamaanisha mimi ni Muislamu,
Wewe unasujudu kivipi?
si ndio? Vile tu mnasujudu.
Hebu sujudu tuone.
Sujudu yako idije kaka koi haifanani na yetu. Wewe tuonyeshe.
Nataka tu hapana, mimi si wa hiyo. Mimi si wa hiyo.
Oh, acha tuangalie hapa.
Ukisujudu, ngoja usitudanganye. Najua nikwambia tuko mbinguni, tuko hapa duniani.
Naelewa.
Watu wa kusujudu wako na maalama hapa.
Bwana alihana.
Inatokeaga si ndio hii, kwani uoni? Unaona? Lazima uwe na alama watu wa kusujudu. Unaona? Unaona sasa? Wewe rafiki yangu wewe umeongea sana leo, nataka unyamaze. Umeongea leo, umeongea sana. Tulia basi.
Unajua kama ni kusujudu
Ni mimi nimesema watu wasujudu ama ni kitabu?
hapana, ni Biblia.
Ni Biblia. Kwa hivyo wewe usujudu kama vile Waislamu wanasujudu.
Mimi nasujudu ni si ndio?
Kumbe wewe ni Muislamu wa mlango wa nyuma.
Hata naraga chini, si kusujudu hivi, naraga chini.
Wapi umeambiwa ulale chini?
Hebu lale chini.
Ndio nimeambiwa.
Biblia.
Wapi umeambiwa ulale chini? Na Biblia ndio hii.
Lele.
Tuambie bahali tunaambia ulale chini. Kwa nini ni kitandani?
Unajua mimi ukienda kwa Mungu unafaa unanyenyekea.
Kwa nini ni kitandani?
Si
Na wewe unadanganya. Wacha nimuulize Yesu kweli kama hiyo maneno anasema ni kweli. Wacha nimuulize Yesu kama hiyo maneno anasema ni kweli.
uliza.
4:10 Mathayo.
Uliza.
Wewe usiongeze vitu zingine hakuna.
Hapana, sijaongeza.
Ati analala hivi kama kitanda.
4:10 mambo ni ya Mathayo inasema.
Unajua kulala hivi na fulati hivi na tumbo. Ai, wewe na hiyo si kunyenyekea.
Si ndio unanyenyekea kwa Mungu.
Sarakasi wachana naye, ni sarakasi.
Hapana, ali unaondoa kiburi mbele za Bwana.
Ngoja kidogo tusikie.
Wewe nakuonyesha sasa.
Soma.
Wala hii maji ni safi ama nini?
Iko sawa maji.
Rudi hapa nyuma kidogo Ali. Rudi nyuma kidogo. Hiyo maji inaweza kuwa ni mkojo.
Nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe bana.
Hapo.
Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako shetani, Alipomwambia nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa umsujudie
Aha. Aha.
Ndio.
Bwana Mungu wako, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Aha. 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 Kwa hivyo kusujudu ni kufanyaje?
Nkuinama. Hivi ni kuinama.
Kuinama ama kuweka uso chini?
Si unaweka uso chini. Si ni the same tu.
Unaweka uso chini.
Si ndio?
Kumbe wewe ni Muislamu mlango wa nyuma.
Ah, mimi sio Muislamu.
Na wale wanafanya hivi wanaweka uso chini pale, ni watu gani sana sana wanafanya hivyo?
Si unaweza.
Wewe unafanya unasema wewe unaweza, wewe unafanya, unasema unafanya.
Si ndio?
Lakini majority wale wanafanya hivi ni akina nani?
Sikatai ni Waislamu wanafanyanga hivyo.
Waislamu. 22:8.
8 au 9, 9 muhimu. Mambo ni ya Ufunuo 22:9 inasema.
9. Inasemaje?
Hata Biblia inakwambia ufanye hivyo. Wewe.
Napata Biblia.
Kumbe wewe unafuata Biblia.
Kumbe wewe unaonekana Muislamu lakini nusu nusu tu.
Hapana.
Naye akaniambia, angalia hivi, 22:9. Naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Wafanyaje?
Wale wanashika maneno ya kitabu hiki wamsujudie Mungu.
Wafanyaje? Kumbe wale watu wote ambao wanashika hii kitabu wafanyaje?
Amsujudie Mungu.
Kule kwenyu we kanisa yenu mnasujudu?
Kusujudu kunalingana na wewe.
Ngoja kidogo. Kanisani mbona wafundishi hawa wako huko?
Hapana.
Kwa nini wewe ujue kitu mzuri na hutaki kuwafundisha wale wengine?
Neema ni kwa peke yangu. Neema ni yangu.
Wewe ni mchoyo.
Oh, wewe mchoyo kabisa. Hataki kufundisha watu wengine.
Mchoyo, wewe ni mchoyo.
Kwa wasujudu lakini hivyo. Una swali lingine ama nichukue swali lingine?
Chukua ingine sasa.
Ah, chukue swali lingine. Ah, njoo. Naona huyu amekuja hapa.
Tulia.
Anataka swali. Ah, njoo.
Hapa wewe rasi.
Kuja rasi, kuja.
Uliza moja. Time hata imeisha. Njoo ulize kamoja.
Yeah.
Ah.
Sina swali mimi.
Kwa nini unafuga nyele?
Eh?
Hiyo ndio swali kwangu. Kwa nini unafuga nyele?
Si hata Yesu hakuwa ananyolewa.
Badala ya kufuga kuku na ng'ombe na mbuzi unafuga nyele. Fuga Yesu. Imeandikwa hapa amefuga nyele.
Nafuga pengine
Sasa uliza.
Ah.
uniulize.
Nani mwingine ako na swali kwanza? Haya.
Tulia basi na sasa.
Tuendelee. Unaitwa nani ndugu kakangu?
Naitwa Kadima.
Kadimo.
Bag nani ako nayo?
Asante sana. Karibu sana katika uwanja wa mafundishano na elimu, kupata elimu. Ungetaka kujua nini kutokana na Waislamu?
Nataka kuuliza tu swali kamoja kadogo tu. Kwa nini Biblia ikasema kwa maana hii Mungu alimtoa mwanake wa kipekee ili kila mtu amwaminie na asipotee bali awe na njia ya uzima milele.
Uzima wa milele.
Na kwanza nimekatisha, ikasema huyu mwana ndiye njia, asiyepita kwa hii njia hata urithi ufalme wa mbinguni. Nataka mnifafanulie hapo. Na
Kwanza kabla sijakuja huko, na ndio nilikwambia, na niliona kila siku nawaambia, mkija hapa kwa nini hamtuulizagi maswali ya Kiislamu? Kwa sababu tunakujaga hapa mtuulize maswali ya Kiislamu, mjue Uislamu ni nini. Kwa sababu mara mingi tulikuwa tunakaa misikitini sana huko. Hamkuwa wanajua Uislamu. Mara unakuja unadanganywa, unaambiwa Waislamu wanafanyaga hivi, kama mtu akitaka kusilimu, atebaka atoe nguo zote. Si hivyo ndivyo mnaambiwa, atebaka atoe nguo zake, atainame, apigwe mayai 30. Hiyo yote porojo. Hiyo yote ni porojo. Ndio naona tunakuja hapa, ndio naona tunakuja hapa, ndio mtuulize maswali ya Kiislamu. Sasa ile swali unaniuliza, ile swali kwanza ulikuwa supposed uulize mchungaji, sio mimi. Ulikuwa suppose hiyo swali uulize mchungaji, kwa sababu swali umeuliza Yohana 3:16 na 14:6. Sasa wewe kwa sababu wewe kwanza ni Mkristo, kabla mimi sijaenda hapo. Jua ni Mkristo. Hizo verse mbili, Yohana 14:6 na Yohana 3:16, wewe una understand vipi? Una understand vipi?
sasa
Kama wewe kama Mkristo una understand vipi?
vile nilikuwa nimeanza kutoa hiyo hotuba, nikaona umeanza kumalizia ni kama unaielewa. Oh, kwa hivyo nataka unipe hiyo kitabu ni kitabu gani, kwa sababu mimi sina time ya kukaa kwa Biblia.
Usomagi Biblia wewe?
Na wewe ni Mkristo.
Sisomangi, lakini naijua, lakini vile nilikuwa nimeanza kuelewa.
Sasa wewe kama usomagi, sasa nikusomea unasomewa na mtu?
Nasomewa na mtu na pastor.
Ai, na pastor.
Oh, ndiposa nikasema Biblia ikasema kwa maana hii Kwa maana hii jinsi Mungu
Sio hivyo unasoma.
umejua.
Inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka mtoa mwanae wa pekee, ila kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni hiyo.
Asipotee.
Na ni hiyo. Na ile ingine ni Yohana 14:6.
Iko kitabu gani? Yohana 14.
Ni Yohana 14:6.
Yohana 16. Hebu nifafanulie kitabu
Haya, msomee hizo haya. Msomee hizo haya Ali.
Sasa nimsomee gani?
Soma 14:6.
hiyo tu 14:6.
Soma.
14:6.
Hiyo ingine tumesoma.
Oh, unataka 14:6.
Mimi ndimi njia, uzima na ukweli, mtu
Si unajua kusoma?
Mimi
Si unajua kusoma?
haendi kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
sina sauti.
Sio sauti, si macho uko naye. 14:6. Haya. Inasema hivi. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Hebu lete pia mimi nisome.
Soma.
Oh, kumbe unajua kusoma.
Kumbe alikuwa anajua kusoma, lakini watu saa zingine wanachekesha.
Kumbe unajua kusoma.
Jamaa amekuja hapa akasema hata kusoma hajui, anasomea yako na mchungaji. Yaani ongeeni ukweli saa zingine. Ukweli ni kitu muhimu.
Oh, umesema kitabu ni Yohana
Soma.
6.
14:6. 6 kwanza mstari wa 6, si ndio?
Soma.
Iko wapi?
Umepata?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia. Yesu akafanya nini? Akamwambia mimi ndimi njia na ukweli. Yaani Yesu ndio njia na ukweli
Maliza tu, maliza tu.
Si umalize?
na uzima na uzima. Mtu haji kwa Baba, sikia, mtu haji kwa Baba ila sasa mnamjua kwa Baba ni nani? Tena mumemuona.
Oh,
Hiyo umeongeza imeandikwa wapi?
Ndio hiyo, ukienda mstari wa 9, tena mumemuona.
Oh, okay.
Sasa usipopita kwa Yesu, upite njia kando, utaweza kuona ufalme wa mbinguni.
Haya. Wewe ufalme wa mbinguni wako, katika ufalme wa Yesu wewe uko.
Wewe huko.
Si ndio?
Katika ufalme wa Yesu wewe uko.
Niko kwa ufalme wa
Unaonaje? Kwa sababu sasa ni mchana kabisa, tumuulize Yesu.
Muulize Yesu
Kama wewe ufalme uko ndani yake. Tumuulize. Usimsemee Yesu. Yeye mwenyewe anajua kujisemea. Unaonaje tumuulize?
kama anakujua ama hakujui.
Tumuulize.
Sasa unajua
Sio tunajua, tumuulize Yesu.
Tuulize Yesu, swali kwa hapa.
tumuulize.
Tumuulize.
Asante, ubarikiwe sana.
Basi asante sana.
Tumuulize.
Haya.
19:27 Mathayo, na uende Ufunuo 21:12.
19:27 Mathayo inasema 19:27, mambo ni ya Mathayo.
Inasemaje? Ukipata jina lako hapo, wewe ni kweli uko na yeye.
Ni ukweli.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vitu vyote
Ni ufalme wa mbinguni huko.
tukakufata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amin amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika
Akamwambiaje? Katika kiti.
kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 ya wana wa Israeli.
Mkifanyaje? Kumbe ufalme wa Yesu kuna kabila 10 na ngapi?
12.
Yako ni gani?
Wewe umo.
Sasa acha pia mimi nisome nirudie.
Nauliza swali.
Imeisha.
Nataka tu,
Nirudie nini?
wewe katika hiyo 12 huko.
Nataka tu kurudia jinsi maandiko ilisema, kwa sababu miaka ile sikukuwa.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Huku kuwa hii kitabu inasema 21:22, kitabu cha Ufunuo.
21 22, mambo ni ya Ufunuo.
21 21:12.
21:12, kitabu ni cha Ufunuo. Haya. Ulikuwa na 11.
Azia hata 11 ama uanzie 9.
9.
Azia 9, 20.
Akaja mmoja wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi mke wa mwanakondoo.
Kumbe mwanakondoo ako na bibi ataoa.
Bibi yake yuko kwa Biblia hapa.
Tukisema Waislamu Yesu atakuja kuoa, wanasema mnatudanganya. Yesu anarudi duniani na ataoa.
Yule bibi harusi mke wa mwanakondoo.
Ule anataka kunichallenge, ule anataka kunichallenge aje hapa. Kama nimesema urongo.
Yesu anakuja kuoa, kwani mshida gani?
Soma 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 wewe mwalimu wangu.
Atasikia raha vile umesikia.
Mwalimu soma.
Nitakuonyesha yule bibi harusi mke wa mwana-kondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu
Akamuonyesha yule mji mtakatifu Yerusalemu.
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano kito chenye thamani nyingi kama kito cha yasbi, safi kama bilauri.
Ndio.
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu
Huyo mji uko na ile New Jerusalem iko na ukuta mrefu.
wenye milango 12.
Wenye milango 12.
Ya 13 hakuna.
Nataka usikie jina yako hapo.
Yenye milango 12, na katika kila milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Israeli.
Na mbili. Kabila yako iko? Mimi ni Msapere, mimi siko, kwanza nimejitoa.
Yako sasa.
Mimi nimejitoa. Haya, wewe yako iko?
Ni ukweli. Sasa mimi nauliza,
Kabila yako iko?
iko, mimi ni Mkristo.
Toa.
Haya, toa.
Kabila yako ni Mkristo, toa.
Okay, nimekubali kwa yote, kwa sababu Biblia inasema usiongeze wala kupunguza. Nimekubali. Na ule ukuta ulio na milango ngapi?
12.
12. Huo ukuta ni ukuta wa fensi ama ni kanisa?
Hiyo ukikuta
Sasa ukuta sisi hatujui.
Sababu
Sababu tunaambiwa, ngoja kidogo, tunaambiwa mambo ambayo inakuja vile kutakuwa. Kwa hivyo usiniulize ukuta kama ni wa blaki ama ni wa mawe ama ni wa nini.
ni ya chuma ama ni ya mawe hujui.
Imeelezwa ni ya yaspi na mawe ile ya zamani zamani. Imeelezwa hapo. Sasa unataka kuniongelea ama unataka kusema ni ile mawe hii?
Wewe
Unaona sasa?
haya, wacha nimalizie kidogo ndio nikaribishe huyu mwenzangu.
Tuko hapa kutetea Wakristo.
Wacha nimalize kwanza.
unatetea Wakristo.
Haya, wacha nimalize.
Tuko hapa kutetea.
Narudi pale chini.
Unatufurahisha.
Narudi pale chini penye nilianzia. Ilikuwa nikisema kwa maana hii jinsi Mungu alimtoa mwanake wa pekee ndio njia. Mimi nataka uniambie kwa Qur'ani ni wapi ilipoandikwa Muhammad, Mungu alimtoa Muhammad kama njia, yule ambaye atapita kwa Muhammad hataweza kuona ufalme wa mbinguni. Unitolee andiko kwa Qur'ani.
Hiyo kazi kidogo tu. Chukua Korani mwalimu. Hiyo ni kazi kidogo. Korani 6:126, kazi kidogo tu. Sikia vile Muhammad anasema sasa.
Namna gani bwana ndugu yangu? Wewe unatafuta mambo ya njia njia na kuwa mwana wa Mungu. Wewe 626 inasema, angalia hapa Qur'ani 626.
Soma mwalimu, sijui time. Inasemaje?
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Ukweli.
Unasikia?
Kumbe ni ukweli na una
Imesema ndio njia iliyonyooka. Mimi nataka iseme huyu Muhammad ndiyo mwana.
Korani, my friend.
Uone ufalme wa mbinguni.
Qur'ani andiki vile.
Korani haiandiki. Ngoja kidogo. Korani, nisikize, usiongee bila maiki.
Imesema njia.
Sasa ukiongea bila maiki inakuwaje? Korani haisemi vile wewe unataka. Ati ukuje uilazimishe, iseme vile unataka.
Hakuna.
Haisemi vile wewe unataka.
Huyu amechemusha, huyu Mkristo amechemusha.
Kuchemusha anachemusha tu, hata hakuna kitu. Haya, mwingine auje aulize swali.
Huyu anasema yeye anatetea Wakristo. Acha atetee Wakristo.
Ni swali la mwisho hizi nafikiri kwa sababu ya time nafikiri. Sijui imebakisha dakika ngapi?
Dakika 5.
5.
Hayo dakika 5.
Haya.
Chemsha.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Unaulizwa jina.
Naitwa John.
John.
Yeah.
Swali gani ambayo unataka kutuuliza sisi Waislamu?
Mbona amusomi kitabu yenu peke yake? Some yenu Koran, sisi tusome yetu Kikristo.
Tunasoma kila siku hapa. Wewe una kitabu yako?
Hivyo ndio
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Mki
Ngoja kidogo. Kitabu yako ni gani?
yako ni gani?
Biblia.
Biblia. Wapi imeandikwa ni yako peke yako?
Wapi imeandikwa ni Wakristo? Biblia ni ya Wakristo, toa hapa.
Enyewe hapo umeniweza, Biblia ni ya kila mtu.
Sasa
Ati,
Hata hii ni ya kila
hata hii ni ya kila mtu Korani. Tunaona tukikaa hapa kwa kiwanja. Si tunakujaga nazo.
hii
Hata ukiniambia nikuletee kesho nitakuletea. Kwa sababu ni ya watu wote.
mumesema mambo yajayo, mambo yanayokuja mmesoma kutoka kwa kitabu cha Revelation chapter 22 something ikiendelea mbele pale.
Biblia.
Lakini mambo yajayo inapatikana kwa John chapter 14.
Kuendelea. Kwa hivyo nisomee tu hapo.
Unataka haya gani na gani baba?
Nataka hiyo ya mambo yajayo ya kweli iko pale katika John 14. Some mimi John 14.
Wapi?
John
Jatelo.
John, hatuwezi soma yote mpaka mwisho, tuambie tusome pale fulani.
Hatuwezi sema John 14, ongeza kitu ingine.
chapter 1 tukisonga hapa nifike pale.
Mpaka ngapi?
14:1.
Mpaka ngapi?
Soma tu
John 14
Mpaka ngapi?
chapter 1 ukiteremuka hapo chini.
hapo chini. Biblia haina chini.
Mambo yajayo ukiteremka verse 1, verse 2, verse 3. Ukifika hapo verse 4 tutakuwa tumepata uondo kuwa kuna mali tumeahidiwa.
Haya, msome. Haya. Sawa, sawa.
Kuna mali tumeahidiwa zaidi.
Sawa, Bwana John, tumekusikia. Haya
Haya, soma.
John.
tusikusomee.
Unajua tu hata wachungaji walitupatia Biblia wakatuambia msome. Tena tuliposoma tukajua Biblia ni
Soma tu, soma tu.
Hebu
inaongea mambo ya
Ungejua
some Ali
Waislamu.
mambo yajayo
juu ya time.
Haya.
itakujaje.
Usome soma.
Inasema hivi, msifedheheke moyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Step 1.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Kama ningejua.
Kama si hivyo, ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Maana.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Mpaka wapi?
Okay, hapo iko sawa. Kwa hivyo mimi nakosoa penye mwenzangu alisema. Mimi naheshimu maoni katika mjadala huu. Ati Yesu atoke mbinguni kuja kuoa. Yesu anakuja hapa duniani kufanya nini? Kuokoa na kupeleka watu nyumbani. Swali la mwisho.
Ngoja kidogo, hatujamaliza.
Yesu anakuja hapa.
Usikimbie, usikimbie. Yesu anasema ameenda, ngoja kidogo.
Jumesema time ni kidogo.
Kwanza step ya kwanza amesema muaminini Mungu na muaminini na nani?
Na Yesu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Na Yesu.
Kwa hivyo Yesu sio Mungu.
Wote ni Mungu.
Unaona sasa?
Sasa hiyo
Unaona sasa? Unaona sasa?
ai
Unaona sasa? Ngoja kidogo,
Hakuna penye unasema kwamba hii ni masikio na hii ni tumbo.
Okay.
Zote ni viungo vya mwili.
Ni viungo ya mwili. Hebu nimuulize Yesu, usimtetee, usimtetee.
Jatelo.
Mimi sitaki mtu atetee Yesu, usimtetee Yesu. 20 hapo 17. Anasema ati
20:17 mambo ni ya Yohana inasema.
wewe namna gani? Kumbe hata unasoma kitu hata uelewi.
Hata uelewe.
Kumbe weka Yesu na Mungu kwa pamoja.
Relax tu.
Soma. 20. Soma.
Wakristo wanaendanga pole pole, mdogo mdogo.
Ngoja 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 Jatelo.
Sawa, mdogo mdogo John.
Mdogo mdogo.
John mdogo mdogo.
John, hakuna shida.
Niko tu hapa kwa ajili ya
Inasemaje?
Hakuna shida Jatelo.
kutetea.
Hakuna shida.
Inasema hivi. Kitabu cha Yohana 20:17 inasema, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Inasemaje? Akamwambiaje? Ndiyo. Kaambiaje? Kumbe baba ya Yesu ndio baba yetu.
kwa Mungu wangu.
Mungu wa nani?
Kwa Mungu wake.
Mungu wa nani?
Mungu wa Yesu na Mungu wa wote.
Kumbe Yesu ana Mungu wa?
Na wewe umetuambia Mungu
Hapana, no.
Ngoja kidogo. Ndio tuelewane.
Sikiza, sikiza, sikiza vizuri. Yesu alipokuja hapa ulimwengu alikuja kama 100% God na 100% human being.
wewe
Haya, ngoja kidogo.
200%
Ngoja kidogo.
Na alikuja si 200%.
Ali, ngoja kidogo.
Na alikuja hivyo.
Ngoja kidogo. John, tunaenda taratibu. Hebu Biblia ndio hii. Si unasoma Biblia wewe?
Nasoma Biblia.
Naomba nitolee, Yesu alitoka mbinguni akakuja hapa duniani 100% God, 100% man.
human being.
Ah, no, no, no. Hiyo nini? That's according to nini?
To what?
Wewe
According to
This the book is here. The book is here.
John chapter 3 verse 16.
time imeisha.
Ndio inasema,
Ndio mahali nawapeleka.
ndio, ngoja kidogo. Hiyo ndio inasema,
Nawapeleka hii John chapter 3 verse 16.
ngoja kidogo. Hiyo ndio inasema 100.
Hiyo ni summarize. Ingine. So somee John chapter 3.
John, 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 John iko wapi?
Ngoja kidogo mwalimu, mwalimu.
John, ngoja, hata hajui Biblia iko John iko wapi?
John iko hapa.
John,
Mimi ni Mkristo bwana.
Haya, toa.
hata wewe John toa.
Siwezi simama kwa ajili ya Kristo kama sijui Biblia.
Yaani Ali, usome hiyo kitabu, ikisoma ni 100% God na 100% human. Bas. Tufunge chapter.
John iko wapi?
John chapter 3 verse 16.
Oh. Haya umetoa, leta ndio hii.
Ndio hii nishachapa hapa.
Ndio hii nasoma. Ndio hii, haya ndio hii.
Haya, nyorosa.
Soma.
Haya ndio hii.
Nyorosa sasa tusikie.
Ali, ikisema 100% God,
Kumbe wewe ni Mkristo.
Alinyorosa hapo.
100% man.
Hapana wewe, sikiza tu.
Haya, Yohana 3:16.
Sikiza tu. Sikiza tu. Patia sisi we. Patia sisi tu time venye patia nyinyi time.
Sina tena kusomea.
Sasa mimi ndio nini? Hao wengine nataka kusikiza. Fanye
Lakini ujue tunasoma tuone kama ni 100% God, 100% man.
wabuzi. Hapana, soma ile kitu iko.
Haya. Haya.
Mimi nakusomea tena vizuri mpaka utasikia raha.
Ya.
Inasema hivi, kwa maana jinsi hii
Hivyo
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
including Mkikuyu, including hata Ali.
Ngoja kidogo.
Yani wewe sikiza, there's no class or there's no class and distinction when it comes to Christianity.
Ngoja kidogo. We. Ngoja kidogo.
Uzuri wa Yesu,
John. Unajua ngoja kidogo.
mkono wake amefungua kwa mtu yeyote.
We John.
Unasikia? Ile neema ya specific people.
John. We John.
Haya.
Umetuambia hivi.
Jitetee.
Umetuambia ngoja kidogo.
Jitetee.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ali kuna kitu tunaacha hapa. Hatuwezi kuacha hiyo kitu. Ile kitu anajaribu kuepa. Hatuwezi wacha. Hata watu sio wale watu. Wewe umetuambia Yesu ni 100% God. Ni kweli?
Haya, kweli.
Ngoja kidogo. Ukasema ni 100% nani? Human being. Ni kweli? Si ni kweli?
Ya.
Nataka hiyo verse.
Alikuwa anasikia njaa.
Nataka verse. Nataka verse.
Alikuwa anasikia njaa.
Verse.
Tulia.
Verse. Ndio hii. Ndio hii.
Tunataka verse.
Ndio hii.
Sikiza.
Verse. Hapa ni ushahidi.
Hiyo
What verse, my brother?
Hapa ni ushahidi John.
Biblia kama ingekuwa imeandikwa kila kitu, ingekuwa inatoka hapa paka yote.
Hapa ni ushahidi.
Unasikia vizuri?
John. Huu ni mchezo.
Biblia ilikuwa inapiga.
Huu ni mchezo.
Haya.
Nani?
Haya.
Wacha tu. Time kuja kesho John.
Kesho nitarudi.
Kwa sababu ile
Kwa leo naona Yesu amejaribu ku
umekosa aya. Yesu.